Na yeyote unayemtendea wema siku zote anakulipa mabaya, lakini Mungu huyo huyo anamuinua mtu mwingine pembeni, anakuja kulipa wema.
Na hii ni PTV Tanzania.
Wakati unamnunulia mwanamke dhahabu, unamnunulia mwanamke, unaenda kusajili gari kwa sababu kutukomoa sisi wa Mbeya, huku mama yako Mtwara anafukuzwa kodi ya nyumba hana. Kwa hiyo ile nyumba anakaa baba mtu, mama mtu anakaa wapi? Alipangiwa kodi imeisha, sasa hivi yupo kwa shoga yake huko Mtwara.
Juma Lokole anamchafua tu Rajabu. Yeye alitakiwa amtafute mamake Harmonize au babake, awaulize wanaishi vipi na mtoto wenu mbona anaenjoy maisha. Mpaka Harmonize anazaliwa wazazi wake wanalala kwenye majumba. Tatizo liko wapi hapo? Kwani wewe hujui kama babake Harmonize kwamba hayuko ridhaa Harmonize kuimba mziki, lakini ushawahi kumkuta babake Harmonize siku amekaa kwenye vyombo vya media akawa anasema sitaki mwanangu afanye kitu fulani, sitaki? Ni kwa nini? Maana yake anajua Harmonize ni mkubwa, anachokifanya kiwe chema kiwe kibaya, jukumu lake yeye. Sawa, kama kuna pepo kuna jahanamu itamuhusu yeye. Kwa hiyo baba anajua mwanangu ameshakuwa, mwache afanye maisha yake. Si tunaelewana? Kwa hiyo mtoto anafanya maisha yake, baba anafanya maisha yake, mama anafanya maisha yake. Pa kumshauri Harmonize, baba atamuita mwanangu Rajabu, wewe njoo na kushauri hiki na hiki na hiki. Na katika ushauri wa baba na Harmonize, wewe wa nje huwezi kujua. Babake ni mtu mzima, ana akili timamu, hawezi kumshauri mwanawe hadharani ili ujue kwamba amemshauri nini. Ngumu.
Juma hajamponda Harmonize ila amezungumza kile kitu ambacho kinaonekana.
Kuponda, ninapozungumzia kuponda ni kitu kile ambacho yeye alichokizungumza hakina ukweli, kwa sababu amezungumzia maisha ya baba yake Harmonize na mama yake. Wewe hayo maisha ya baba yake na Harmonize na mama yake unayatoa wapi? Ndio maana nikakuuliza wewe kama mwandishi wa habari, ushawahi kumuona baba yake Harmonize au mama yake Harmonize? Ushawahi kuwaona wanamzungumzia Harmonize katika mazingira ya kunyanyasika juu ya mtoto wao?
Lakini Juma Lokole
Nijibu kwanza, hapana. Ushawahi kuona? Ushawahi kuona?
sijawahi kuona.
Hujawahi kuona? Je, Diamond hajawahi kulalamikwa na baadhi ya familia zake ikiwa babake nani?
Abduli.
Hajawahi kulalamika?
Sijawahi kulalamika.
Umemuona kwa macho yako, si ndio? Yes, ndio ilitakiwa vile babake Harmonize na mamake walalamike. Sisi tuje tusikilize zile kauli, baba ameongea nini, mama ameongea nini, tunaangalia na maisha ya Harmonize, tunapata kushauri na pakuonya kwamba da kweli hapa brother unapotea, kwa sababu binadamu kupotea kawaida. Lakini huyu anazungumza kinafiki. Juma Lokole ajenda Mtwara kwenda ajenda Chitoholi kwenda kumuona mamake Harmonize wala kumuona babake, na hao watu vile vile kama unavyoona Harmonize anaishi kistar, na hao wazee sasa hivi wanaishi kistar, babake Harmonize anaishi kistar, mamake Harmonize anaishi kistar, popote anapotaka kutua anatua, anafanya maisha, chochote anachotaka kula anakula. Huyu anazungumzia uchawa na brand tu vitu vyake. Tusizungumze unafiki Lokole au Kamu, si hawezi kuzungumza, huo ni unafiki.
Lakini Juma Lokole ni mtu mzima yule.
Amzungumzie Harmonize, asimzungumzie babake Harmonize wala mamake. Anavuka mipaka Lokole, mtoto mdogo sana kwa watu wanaoingia.
Juma Lokole
Ni mtoto mdogo, inawezekana hata nikisimama naye mimi Lokole nikamzidi umri. Ana miaka kufikia 37 Juma.
we
Anafikisha miaka 37 Juma.
mzee wa mauno yule.
35 tunaitafuta kwa tochi Juma.
Mzee wa
Unapozungumzia mdogo ni mdogo kwa hao waliozungumzia babake Harmonize na mama yake. Ni watu wazima. We ni binadamu. Hii dunia unaweza ukapotezwa kwa jambo lolote. Sawa? Na sio atakupoteza babake Harmonize au mamake. Hata ndugu, hata jamaa pia wanaweza wakachukia. Wakaona mbona anatuharibia? Hajui kama sehemu babake Harmonize, mamake Harmonize, hajui kama ni sehemu ya riziki ya watu wengine. Kwa sababu mtu anamtaka msaada wa Harmonize, anaona bora nipite kwa babake na mamake. Haya, wewe leo hii unaanza kumletea usuda na kumletea vitu kibao babake na mamake, wakati mtu anategemea apitie kwa baba wa Harmonize, kwa mama wa Harmonize ili jambo liende sawa. Wewe unategemea nini hapo?
Wewe ni husda hii.
Hiyo ni usuda. Aangalie kama yeye yuko kwenye kampuni nyingine, afanye kazi kwa mipaka, alafu awaachie watu hivi vitu waviendeshe wenyewe, sawa? Kwa sababu hata siku moja mimi kakangu Mwijaku kule pale namkubali, anaongea vitu kibao vyenye busara, vyenye hekima, vyenye kuonya, vyenye kukemea, lakini sijawahi kusikia anamzungumzia mzee, yani mzee huyu babake Harmonize wala mama yake. Kwa nini?
Shehe huyu.
Hawezi. Sawa, hata Baba Levo anazungumza, lakini sijawahi kumsikia mimi anakaa anamzungumzia babake Harmonize. Wanamzungumzia Harmonize, mzungumzie kijana yule ambaye yuko. Ila siku akisimama mamake Harmonize anamlalamika Harmonize, bwana mwanangu unanilaza na njaa, mwanangu mimi nadaiwa hela ya vitenge. Hapo sawa, kwa sababu anaongea muhusika, sio wewe unaongea vitu ambavyo huna uhakika navyo.
Inasemekana Juma katumwa huyu. Kwamba kuna jamaa nyuma yake.
Inawezekana Juma, hapana, yani unajua ikoje ilivyo?
Wasilisha bosi.
Tunategemeana katika riziki. Inawezekana Juma asitumwe ila akawa anatetea ugali.
We.
Inawezekana hajatumwa na mtu yoyote Juma, anatetea ugali, anapalilia sehemu yake ya kupata.
Mambo ya tonge.
Sasa katika maisha haya mimi nategemea vitu vinne tu katika maisha yangu hayo unavyoniona mpaka sasa hivi. Mungu, pumzi, kula na maji ya kunywa. Shughuli imeisha. Sasa we kama binadamu umefikia hatua unamtegemea binadamu mwenzio au unapalilia kwa sababu ya binadamu mwenzio, ushakuwa feli ya Lokole kwa mwendo huu. Kama anapalilia ugali, acha feli, kwa sababu jukumu la ugali ni jukumu la Mwenyezi Mungu. Angalia pumzi, mwangalie Mungu, angalia kunywa, angalia kula. Hivyo ndio vitu ambavyo tunaweza kuishi sisi bila yani kuishi wakati tunavitegemea. Yani bila kutegemea hivyo vitu sisi hatuwezi kwenda kokote. Sio binadamu.
Konde Boy. Konde Boy anajali mademu huyo.
Mademu Konde Boy lazima ajali kwa sababu yeye ni binadamu, ni mwanaume, ana jinsia, ana enjoy maisha. Wangapi wanajali mademu? Kwani huyo Juma Lokole hajafanya? Hajafanya. Kwa hiyo swala la Harmonize kujali mademu, huo ni ubinafsi wake. Kila mtu ana uruka yake, tunasema kila mtu ana mudi yake. Yeye anapenda mademu, anatafuta hela, anawapa, anafanya. Wewe unapenda pombe, unatafuta hela, unalewa. Kila mtu na mudi yake, na hakimu ni mmoja tu, Mwenyezi Mungu peke yake. Wewe unaanza kumzungumzia baba Harmonize, mara mama analala huku, mara anakula hivi. Umeona wapi? Mbona hatujawahi kuwaona wazee wanalalamika? Kwani hawajulikani?
Anadaiwa kodi huyo.
Anadaiwa kodi. Nimekuambia mama yake Harmonize na baba yake wametengana muda. Harmonize bado yanki. Kila mtu anaishi kimpango wake na katika maisha yao. Mama yake Harmonize anakaa kwao na maisha yake, na baba yake Harmonize anakaa kwao na maisha yake.
Na walizawadiwa ndinga na Harmonize.
Sio kuwazawadia. Harmonize kumpa baba yake na mama yake vitu kuwapa sio zawadi. Yeye ameona ni umuhimu wangu, hao ndo walionizaa mimi, ndo wazazi wangu, yani ndo sehemu ya furaha ya maisha yake. Kwa hiyo wale hawazawadii. Yani kuwazawadia, mfano aje mimi leo Harmonize ananiambia da Kibega bwana, umeongea kitu fulani nimependa na kuzawadia pikipiki. Hiyo ndo zawadi. Sawa. Lakini sio yeye kwamba wale wazazi wake hajawazawadia, ameamua wazazi wangu hao. Kwani wewe baba yake na mama yake walivyokuwa wanamlea Harmonize toka yuko mdogo, anaenda naye kliniki, wanamnunulia nepi, wanamnunulia hivi, wanampeleka jando, wanafanya hivi, walikuwa wanamzawadia au ni ulikuwa ni umuhimu wa mamlaka yao kufanya kile kitu?
Ni wajibu wao.
Kwa hiyo ina maana Harmonize anachokifanya kuwafanyia wazazi wake pia ni wajibu wa kwake. Sijui unanielewa? Lokole analeta uchawa ambao afu uchawa wenyewe sasa hivi twendeni kwenye upito na wakati.
Juma huyo.
Huo ni uchawa wa kizamani. Tengeneza brand ya maana. Unapotengeneza kiki, tengeneza kiki nzuri ujulikane. Wewe unaenda kumchimba babake. Eti babake Harmonize anakaa huko, ana njaa. Mamake Harmonize anakaa huko ana njaa. Wewe umewahi kuwaona wale mastaa wanajulikana kama alivyo Harmonize? Una wale mastaa, yani wana jambo lolote baya, lazima litajulikana.
Ulishawahi kumuona mama mzazi wa Juma Lokole?
Aizungumzie familia yake tuijue, labda amewajengea Masaki gorofa 100 huyo Juma Lokole, au amewanunulia magari ya gharama kiasi gani, amewanunulia na mashamba, tujue yeye familia yake. Asije akawa anaongea shiti kwa ndugu yetu kuonekana kwamba yeye anakula good time na watoto wa kike, familia anainyanyasa. Kumbe ikawa huyo Juma Lokole hata shilingi 100 ya kumtumia baba yake au mama yake miaka kibao huwezi jua. Hata kama babako na mamako watakuwa na nyumba nzuri, lakini bado wewe una wajibu wa kuwajibika juu ya familia yako kwa mapenzi mapana walioonyesha wazazi wako toka ukiwa unatembea kwenye flies ya baba yako mpaka umeingia kwenye tumbo la mamako, tumbo limevimba mpaka mama ameenda kujifungua wewe miezi 9 leba, bado una umuhimu wa kujua hawa ni nani. Atuonyeshe yeye Juma Lokole familia yake, asikae anazungumzia familia ya Harmonize. Make babake Harmonize anaishi hivi, mamake Harmonize anaishi hivi. Ushawahi kuwaona hao wanalalamika kwenye vyombo vya habari?
Wajitokeze
Wajitokeze tuwaone, ndo na sisi tukubaliane na wewe Juma Lokole. La sivyo tuletee familia yako Juma Lokole tuione ina maisha gani. Usije ukawa unatuzingua zingua tu hapa kuongea kupalilia ugali. Si unanielewa?
kuongelea ya watu.
Yaani anaongea ya watu. Yaani mimi Juma Lokole nilikuwa namuamini namtegemea katika mazingira fulani, lakini sasa anatoka nje ya mstari. Adili na sisi watoto, asidili na wazee ambao wamehangaika juu ya maisha yetu kupatikana kwa sisi. Unajua mama baba wanauma sana. Sawa eh? Mimi nimepoteza mama hapa nilipo, lakini nikija nikimkuta mwenzangu pia ananiambia bwana da, na mimi bwana mamangu amepotea, naumia sana. Nikimkuta mwenzangu pia anamnyanyasa mamake, naumia sana, kwa sababu hao watu ni watu muhimu. Atuonyeshe familia yake Juma Lokole tu. Mimi Kibega nataka niione familia ya Juma Lokole ili nikubaliane na swala la Juma Lokole kuonekana kwamba anavomdisi Harmonize, eti babake anaishi na njaa, mamake anaishi na njaa. Sijui ni hiyo ukamu, hiyo haipo. Harmonize anatafuta kwa sababu ya maisha yake. Kila mtu anafanya maisha yake, kuhudumia familia ni jukumu lake, ila usitegemee wewe kila muda anavyohudumia familia yake ujue ametuma milioni aje kuambie wewe, amewanunulia nyumba aje kuambie wewe, kila kitu aje kukwambia wewe Juma Lokole, wewe nani?
Mdako yule Mbeya.
Sasa hizi itikadi za kimbea mbea, sasa hivi tuna umbea wa kisasa wa kidigitali, sio umbea huo wa kizamani. Uchawa hauwezi, atulie media atangaze.
Achukue vijana awasaidie kama anaweza, maisha yaende. Mimi ameniuma sana kitendo alichoniuma Juma Lokole cha kumchokonoa baba yake Harmonize na mama yake. Wanahusika na nini? Pambaneni na Harmonize. Kama amewazidi, tafuteni namna ya yeye kumpunguza au mjiongeze nyinyi mzidi. Sio unawaingilia wazee wetu, mnatuchanganya. Huyu Lokole huyu vipi kwani?
Mzee wa kukata mauno Instagram.
Sasa we mwanaume hasa ulijali. Unaweza ukakata mauno afu watu wanakuangalia. Mchukue demu mkeo wewe, mchukue mkeo wewe. Unakata mauno vile, anakata vile mauno mkeo, atakuelewa? Bora Fally Ipupa anajulikana dansa, mwimbaji, anafanya show anapata hela. Wewe unafanya nini? Atuonyeshe familia yake Juma Lokole tuione.
Inaishije?
Tujue kama kila siku wana majumba na tujue huyo Lokole. Sijui ukatoka wapi, sijui na mimi sielewi tu yani, da kaniumiza sana. Yaani ameniuma sana Lokole.
Bwana,
Unamzungumzia babake Harmonize na mama yake wakati wenyewe hawajaja kustate jambo lolote, iwe polisi iwe kwenye vyombo vya media. Maana yake wamelizika na maisha ya mtoto wao. Wamwache Harmonize yale bata, afanye anachotaka, avimbe, afanye chochote. Mimi ninavyomsema Harmonize nasema kama damu yangu, anapokosea akae sawa ili maisha yaendelee. Yaani napenda kuona bendera yake inapepea. Sipendi kuona bendera ya Harmonize inarudi nyuma. Lakini sasa huwezi kutuchokonolea wazee wetu. Wale ni wazee wetu. Wazee wetu huwezi kutuvunjia heshima kiasi hicho. Lokole anatukosea, tutake radhi. Kila kitu anachofikiria tunakiweza, ila tupo kwa ajili ya Mungu. Sio muda wa kufanyana vibaya namna hiyo. Sasa kama imefikia tu anaingia kwa wazee wake itakuwaje? Hawezi kumvizia mdogo wetu Harmonize siku akamtu. Asiwe hivyo bwana, abadilike. Amzungumzie Harmonize, azungumzie watoto wadogo, sio baba na mama. Wangekuja babake Harmonize na mama yake wakaja kwa Juma Lokole, wakaja kuongea. Tunawaona. Hapo mimi ningemwacha Juma Lokole azungumze kwa sababu si ameongea nao direct.
kwa hiyo mzee wa ICU kazingua huyu.
Kazingua vibaya mno, adili na watoto wadogo au wazee waache, wamemzaa Harmonize, wamemlea, amekuwa mpaka Juma Lokole yeye katika usuperstar wake pia Harmonize amechangia vile vile. Na hata kumzungumzia huko anakozidi kumzungumzia pia anapushi ustar wake. Ndio maana nikakwambia anapopalilia ugali wake aupalilie vizuri, kuna leo na kesho.
Yasije akamshinda huyu.
Kabisa. Bado ni Yanki, bado ni Yanki mdogo sana Harmonize. Huwezi kumfananisha hata na kakangu Mwijaku pale, huwezi kumfananisha hata na kakangu Baba Levo. Na ndio maana hata wale wanavyoongea wanaongea katika mazingira unaona kabisa hawa ni watu wazima, wanaongea vitu kwa kuweka mazingira sawa. Yeye anaongea
Bwana, jambo kubwa ilikuwa ni Juma Lokole kusema kwamba Harmonize mama yake anadaiwa kodi huko Mtwara huko bwana. Sasa Rahim Kibega amezungumza mambo mengi sana kuhusu kauli ya Juma Lokole kwamba mama mzazi wa Harmonize anaishi maisha kidogo ambayo yanaleta gumzo kidogo. Kwa hiyo mtazamaji, unaweza kudondosha comment hapo chini kuhusiana na kile kitu ambacho Rahim Kibega amekizungumza kwenye microphone za PTV Tanzania, au sio?
pamoja sana brother. Pamoja.
Na yeyote unayemtendea wema siku zote anakulipa mabaya, lakini Mungu huyo huyo anamuinua mtu mwingine pembeni, anakuja kulipa wema.
Na hii ni PTV Tanzania.